Jambo la kwanza, upepo unavuma upendako. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba upepo sasa uvume upande huu. Upepo unavuma upendako. Yaani kwa lugha nyingine, uko zaidi ya nguvu ya kibinadamu kuuelekeza kwamba sasa upepo uvume huku au uvume huku. Uko unavuma kama upendavyo. Vivyo hivyo, kazi ya Roho Mtakatifu anafanya ndani ya moyo wa mwanadamu, ndani ya moyo wa muumini kama apendavyo. Hakuna mtu anayeweza kumdictate, kumwelekeza au kumpatia maelekezo ya utendaji wake. Ndio maana Mtume Paulo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12, wakati anaeleza karama za Roho Mtakatifu, anahitimisha kwa kusema kazi zote hizi huzifanya kama apendavyo. Na neno hilo tu linafunua juu ya uwepo wake kama nafsi, kwa sababu kama nafsi anapenda, ana shauku, ana desire. Yaani nguvu isiyo nafsi haiwezi kupenda. Ndio maana Yesu hapa anasema upepo unavuma upendako. Kwa hiyo vivyo hivyo Roho Mtakatifu anatenda kazi mahali popote apendapo pasipo kuelekezwa na yeyote.